Unaangalia Ebeneza TV.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana asifiwe sana.
Amina. Habari za uzima?
Mimi ni mzima, wewe unaendeleaje?
Namshukuru Mungu, pole sana na msiba ambao umetupata.
Tunamshukuru Mungu mweza ya yote ambaye maisha yetu yako mikononi mwake, na Biblia inasema kwamba maisha yetu huwa yanaamuliwa na Mungu. Kwa siku zetu za kuishi katika uso wa nchi Mungu mwenyewe amezipanga. Kwa hiyo hata hili tunajua kwa Mungu sio kushtukiza, kwa Mungu ni ilikuwa kwenye ratiba yake.
Amen. Ningependa nifahamu majina yako na wadhifa wako. Na
Naitwa Isaac Chalo, ni mchungaji lakini pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia vya Tanzania Assemblies of God kwa muda mrefu, kwa takriban miaka 18 nimekuwa nikifundisha vyuo vya Biblia, lakini mchungaji pia wa kanisa la TAG Likombweni.
Likombweni, marehemu ulimfahamuje?
Marehemu nilimfahamu kwanza kama kiongozi wangu, baba yangu, mlezi, na kikubwa sana alikuwa ni baba wa watu wengi. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho ninaweza nikakisema.
This is Bishop Dr. Ranwell Mwenisongole. I'm very happy to you who are listening me to bring this news to you. On 11th November this year, we shall be celebrating the church anniversary of 40 years since it started.
Mimi nimefanya naye kazi katika namna mbalimbali, kwanza nikiwa mwalimu wa vyuo vya Biblia, yeye akiwa ni kiongozi wetu mkuu ambaye alikuwa ana maono makubwa sana kwa ajili ya kuendeleza elimu ya vyuo vya Biblia. Kwa na mimi nikiwa chini ya idara ya elimu niliweza kufaidika maongozi yake, hekima zake na busara zake katika kuliongoza kanisa, hasa katika eneo hilo ambalo alikuwa na mkazo mkubwa kuhakikisha kwamba wachungaji wanapata elimu ya vyuo vya Biblia ili waweze kumtumikia Mungu kwa usahihi.
Kujenga holi halina watu. What for? Kwa hiyo baada ya kujenga pato kuna kazi kujaza lile holi, kuna kazi. Ndio maana utakuta tunakuwa na mikutano na semina na maombi, vyote tunachanganya pamoja, watu wanakuja wanapazoea, na pia exposure, walijua liko wapi. Ndio maana tunapotangaza liko mahali, mhubiri fulani atakuja au tumemwalika mtu fulani atakuja kufanya semina hapa, watu wanajua, ala, kumbe kule kuna kanisa. Kama hivi sasa tulikuwa na 21 days of the cloud of God's glory. Cloud of God's glory ni uwepo wa Mungu mwenyewe. Sasa hii tumefanya 21 days mfululizo, asubuhi saa 12 mpaka saa 1:30. Watu wanahudhuria, wanakuwa wengi. Sasa hapo wanaanza kulijua kanisa, na kanisa lenyewe watu wanaanza kuongezeka. Basi tunasema sasa tuendelee. Baada ya hapo tunaomba tena Mungu tuongoze, tufanye nini? Tunafanya semina au tunafanya concert au tunafanya praise and worship, tamasha tu, watu wanaimba basi. Kumbe kanisa hili liko hivi. Basi nakuta Jumapili nakuja.
Asante sana. Unaweza ukatuambia wakati wa kufanyaji wake kazi ambapo ukiwa chini yake na mlivyokuwa katika utumishi, nini ambacho unaweza ukatuambia kuhusiana na marehemu?
Vipo vitu vingi sana ambavyo naweza nikaviongea. Kubwa sana alikuwa ni mtu mwenye uwezo na upeo mkubwa sana wa kutatua matatizo. Alikuwa na utulivu wa viwango vikubwa sana. Vipo vitu vingi sana ambavyo ninavipenda kuhusiana na yeye, lakini moja kati ya vitu vingi ni uwezo mkubwa wa kutatua matatizo katika kipindi ambacho kuna pressure, kipindi ambacho kunakuwa na msongamano. Yeye alikuwa na utulivu wa kimungu. Nikupe tu mfano mmoja. Mzee wetu Mwenisongole amelipokea kanisa mwaka 1992, akiwa limetokea hasa kwenye ile mgawanyiko wa EAGT na TAG. Kwa hiyo yeye akiwa ndio analipokea kanisa kutoka kwa askofu wetu mkuu wa kwanza, mzee wetu Lazaro.
Kwa kipindi hicho kulikuwa na tension, kulikuwa na ile hali ya sitofahamu, lakini katika kipindi cha uongozi wake alikuwa na utulivu na kufuata kanuni za kibibilia, za kimungu, za kuhakikisha kwamba kama mwili wa Kristo, hata pale tunapokuwa tumetofautiana katika baadhi ya vitu ambazo vinaweza visiwe vya msingi sana, alihakikisha ya kwamba kunakuwa na umoja na pande zote mbili zinaangalia umuhimu wa kujenga mwili wa Kristo ili pia tuweze kuhubiri Injili vizuri, watu wengine wasiweze kuja kuona kwamba kama ni sisi watu tunapigana. Kwa hiyo alikuwa na ule mtazamo ambao kitaalamu tunasema kwamba alikuwa na kingdom mindset, kuangalia kwamba mwili wa Kristo na jina la Bwana linatukuzwa. Kwa hiyo katika namna ya kutatua matatizo alikuwa na kipawa na uwezo mkubwa sana na utulivu ambao mimi kwa kweli nimejifunza vitu vingi. Mojawapo ilikuwa ni hilo swala la kuwa na utulivu na maarifa na hekima sana, hasa anapokuwa amekutana na mambo mazito.
Asante sana. Alikuwa ni askofu, chini yake kuna wachungaji ambapo ni pamoja na wewe. Neno lako la faraja kwa wachungaji pamoja na waumini wote.
Mimi niweze kuambia washirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, ikiwa ni pamoja na wachungaji, kwamba baba yetu mwendo ameumaliza, amefanya kazi kubwa sana, aachilia uchungaji, lakini amekuwa askofu mkuu kwa kipindi cha miaka 16. Amefanya kazi kubwa sana ambayo matokeo yake yanaonekana. Kwa hiyo watumishi wa Mungu waliobaki, jambo la kwanza tufahamu kwamba tuko safarini, sisi ni wapitaji, na kwa hiyo yatupaswa kuifanya kazi kwa viwango vikubwa sana, tukijua kwamba ipo siku na sisi tutaondoka, na kuna siku tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili pia zile kazi ambazo tumekwisha kuzifanya ili ziweze kutathminiwa. Biblia inasema kwamba heri wafao katika Kristo au katika Bwana, na kazi zao zinawafuata. Kwa hiyo mzee ameondoka na kazi alizokwisha kufanya zimekwenda pamoja naye, na sisi tutie moyo kwamba duniani hapa sisi ni wapitaji, na tufanye kazi kwa bidii tukifuata yale ambayo alikuwa ameyafanya kwa viwango vile, kwa viwango vizuri, na sisi tuendelee kumtumikia Mungu kwa kiwango hicho hicho, tukijua kabisa kwamba hapa duniani hatuna mji udumuo, bali nyumbani kwetu ni mbinguni.
Una nini ambacho unaweza ukatuambia enzi za uhai wa marehemu ambacho unaweza ukakienzi alichokufundisha au alichowahi kufundisha au neno ambalo amewahi kuongea na wewe?
Alikuwa na maneno mengi, alikuwa na vitu vingi sana. Ukitembelea hata kwenye nani yangu, kwenye WhatsApp page yangu, utaona kuna baadhi ya picha ambayo nilipiga alipokuwa amekuja kunitembelea masomoni kule Afrika Kusini. Alikuwa na misemo mingi sana ambayo alikuwa anaiongea. Mojawapo ilikuwa ni ile alikuwa anasema kwamba you see me in glory, you don't know my story. Alichokuwa anafundisha pale ni kwamba mara nyingi unapopita katika vipindi vya mapito magumu huwa vinatengeneza utukufu fulani ambao mbeleni utakuja kudhihirika na kuonekana. Sasa mara nyingi watu huwa wanaangalia utukufu lakini hawaoni yale mazingira ambayo yaliyotengeneza ule utukufu. Kwa hiyo akawa anasema kwamba mara zote unapopita katika mapito mazito, kumbuka baada ya hayo mapito huwa kuna utukufu unaokuwa unafuata. Kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anapenda kusisitiza, lakini kubwa sana ni lile alilokuwa anahamasisha watumishi wa Mungu, wachungaji, kuhakikisha kwamba wanasoma ili waweze kulifahamu neno la Mungu kwa usahihi, kwa sababu unapokuwa mtumishi wa Mungu alafu ulijui neno, inakuwa ni sawa na daktari ambaye anaenda kutibu wagonjwa alafu hana elimu ya udaktari. Kwa hiyo anaweza akasababisha maafa, anaweza akasababisha ajali nyingi sana. Kwa hiyo alituambia kwamba ili kuepusha ajali za kiroho, basi sisi watumishi wa Mungu ambao ni sawa na madaktari tuhakikishe kwamba tunalifahamu neno la Mungu kwa usahihi. Na ndiyo maana moja kati ya sera alizokuwa nazo ni kuhakikisha kwamba vyuo vya Biblia vinakuwepo ili watumishi wa Mungu waweze kwenda kujifunza na ili waweze kumtumikia Mungu kwa usahihi zaidi.
Asante sana, nikushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana, Mungu awabariki. Tunafurahi kuwaona na ninaamini kupitia vyombo vya habari kama vyenu hivi, nchi nzima na watu ambao hawajafanikiwa kufika mahali hapa wataweza pia kushiriki hii sherehe ya mwisho ya kumwaga baba yetu Reverend Dr. Ranwell Mwanisongole.
Unaiongeleaje Ebeneza TV ambao tumefika hapa na kufanya mahojiano?
Mimi niseme kwamba mnafanya kazi nzuri na mimi nafurahishwa tu na ukweli kwamba mko sharp. Kwa sababu nimefika hapa naona mna jitihada, mnakwenda pale, mna hoji watu, Ninaamini kama mtaendelea kufanya hivi na kuwa sharp hata katika matukio mengine, kinaenda kuwa chombo kizuri kikubwa ambacho pia kitakuwa na mguso chanya kwa jamii inayokizunguka. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba kazi yenu ni njema.
Asante sana kwa ushirikiano wako.
Asante, Mungu awabariki. Asante sana.
Uchaguzi wa viongozi wa kanisa, uchaguzi wa kisiasa.
Tuzungumze uchaguzi wa kisiasa ambao tunatafuta viongozi wetu wa kutusimamia mamlaka, wabunge, rais.
Wabunge, rais na
Naam.
niseme statement hii kwa Kiingereza tunasema hivi: the destiny of any nation is in the hands of believers. Kama hawatashika nafasi yao waamini, mwelekeo wa kanisa ule utapotea au utaanguka. Tunakwenda kwenye uchaguzi, kama kanisa halitaomba, sisi sio wanasiasa, sisi tunazungumza na Mungu aliye juu, anayejua kiongozi mzuri atakuwa nani, ataweza kuendesha taifa la Tanzania nani. Tunamuomba huyo atuinulie mtu huyo atakayeendesha taifa letu la Tanzania, ili kusiwe na umwagaji wa damu, kuwe na amani, uchumi mzuri, na tuseme kwamba kweli Bwana ametupa rais atokaye kwake, na wabunge hivyo hivyo, na viongozi wengine vivyo hivyo. Tunaomba Mungu atuinulie viongozi bora ambao wataliongoza taifa Tanzania.
Unaangalia Ebeneza TV.